Tunazidi kusema hongera ndugu mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV Chaguo la Wengi. Ni mimi mtangazaji wako Lomweni Anzuruni nikiwa kwenye microphone nikiongozwa naye director Fresh Lay. Na leo tumepata fursa kutembelea katika kanisa la Kimethodiste Huru nchini Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira katika kata la Rombe ya kwanza, Avenue Shabunda namba 4. Kwa lengo la kutaka kujua shabaha ya semina ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Askofu wa kanisa hili la Kimethodiste nchini Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania pia na Kongo Brazzaville. Endelea kwa pamoja nasi, tutajua mengi kupitia mambo haya. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV Chaguo la Wengi, leo tumepata fursa ya kutanana na Mheshimiwa Askofu wa kanisa la Kimethodiste nchini Kongo pia na Tanzania hadi na Kongo Brazzaville, na hatajitambulisha mwenyewe. Karibu. Jambo.
Jambo sana. Jina langu ni Reverend Lubunga Weusha Venance. Niko mwangalizi wa kanisa la Kimethodiste Huru Kongo kama vile wamesema, na Tanzania pia na Brazzaville.
Ndio Mheshimiwa, kama jinsi tunavyoona ziara zako mara nyingi unapotembelea katika mji wetu wa Uvira, tunajikuta kwamba hii ni tofauti ya maziara zingine ambazo unaendelea kuzifanya. Na ziara hii ina shabaha gani?
Ni kweli mara kwa mara tunakuwa na mikutano yetu ya mwaka ambako tunakutana kujadiliana mambo ya kanisa, lakini hii ni ziara ya namna nyingine, hasa ni kutizama Wakristo kisha miezi 6 bila kuonana kwa ajili ya magonjwa ya corona.
Ndio. Okay.
Pamoja na ile pia tunakuwa na mpango wa Injili, tunatangaza Injili, tunaonyesha pia sinema ya Yesu, na zaidi ya yote tunakuwa na wakati wa kufundisha.
Okay.
Ni mpango ambao tulikuwa nao tangu zamani. Watu walipenda wakumbushwe tena vitabu vyetu, kanisa letu, nini lengo letu, na ni haya yote tunachanga kwa hii safari tukitembelea baraza moja moja.
Na katika semina hii ni watu gani ambao wanastahili kuingia katika semina hii zaidi sana?
Semina hii iko wazi kwa kila mtu mwenye anapenda kujua kanisa lake. Haiko kama vile baraza ambako ni mpaka uwe mjumbe. Hii tunakuja tu kwa kanisa. Inawezekana watu wengi hawakuja sababu pengine ya nauri au pengine malisho, lakini kwa wale wenye kuwa karibu, ni kila Mkristo mwenye anapenda kanisa lake, anapenda kujua vitabu vya kanisa yake, anapenda kujua historia ya kanisa lake, yuko tayari kuja, awe mchungaji au hapana.
Na ni kwamba tunaiona kwamba sisi watu wa Uvira hapa jimboni Uvira ni mara yako ya kwanza kabisa kufanya kitu kama na hichi, lakini sijui kama ni ndo turu ya kwanza kwa kufanya semina hii au kuna nafasi zingine.
Tuseme kama kwa mwanzo ni kweli tulikuwa na mambo mengine, lakini semina hii tumeipanga kwa mwaka huu kwa ajili ya baraza 4, na hapa leo ndio ya mwisho, sababu tumeanzia Nord Kivu, Goma, tumeenda Mshimbake, tumeenda Aboke na sasa tuko hapa. Lakini pamoja na hiyo ziara pia tulipitia huko Urega, Kamituga mpaka Shabunda, lakini ile hatukufundisha, ilikuwa tu kuhubiri juu ya kutangaza Injili na kuhimiza Wakristo wetu.
Na katika safari ambazo hizo umefanya kutembea kwenye Urega huko Goma wapi, na au uga ambao umeupata zaidi sana kupitia ukosefu wa amani katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia, au serikali imekwenda kupatia watu ambao wamekushindikiza katika msafara huu?
Mara mingi hatupendi kusindikizwa na watu wa serikali, sababu kama kanisa tunajisikia kama watu ambao tunatembelea ni Wakristo wetu, na tunakuwa na imani kama Wakristo wetu wenyewe pamoja na maombi wanaweza kutusaidia kwa ulinzi. Shida moja tu yenye tuko nayo ni mabarabara mbovu, sababu kuingia Urega na kutoka ilikuwa tu kama vile ishara ya Mungu. Nafasi mingi ambako tulipita tulikuta watu ambao wamefanya wiki 2, wengine wiki 3, lakini tunajiuliza kwani namna gani sisi tulifika na kupita hata hii njia ya Ubembe hivyo hivyo. Na Mungu alitusaidia, hakuna nafasi tumelala njiani. Yeah.
Na pia watu wamepokea semina hii kwa namna gani?
Mahali pote ambako tumepita watu wote wameifurahia. Ni kweli si kila wakati tunakumbushana kwa ajili ya historia ya kanisa na hasa kujua uongozi wa kanisa yetu. Unajua tunakuwa na kitabu kikubwa cha maongozi na si kila mara watu wanakisoma. Hata wachungaji wanasoma tu zile rituel wakati wa meza, wakati wa kuzika, wakati wa nani, na hawana wakati kabisa wa kusoma kitabu chote. Na si sisi tu, najua kama ni kama vile mila ya Waafrika, kusoma haiko kabisa katika damu yetu. Na wakati tunasoma hiyo kitabu na kukielewa, mahali pote wanatuomba turudi. Shabaha letu ni kusema wale ambao wataelewa waendelee kufundisha wengine.
Na katika wale ambao wanaweza kujifunza kitabu hicho, na mnamo hao wachungaji tu au wa vijana nao wamesaulika na wakina mama.
Kwanza tungependelea vijana, sababu vitabu vyetu hasa ile kitabu yetu ya maongozi, yule mkuu wa kanisa letu ambaye amekiunda, kwanza mbele ya kuwa mpastori alikuwa mwanasheria, amefanya sheria, na ndio maana unaona kitabu yote inafanana kama vile vitabu ya wanasheria. Na unajua kama wapastori wenye tuko nao tuseme 70% ni wazee, na wengine hawakupata bahati kabisa ya kusoma masomo mengine isipokuwa masomo machache ya Biblia. Ni kusema hawana nivo kabisa ya kufundisha hiyo kitabu. Na hivi tunahimiza wale tunasema malaiki, ni kusema vijana ambao na wamama wenye wako wa pastori, kama wangejiingiza na kuvijua, sababu ni wao wanaweza kufundisha. Ni kazi ya chalimu, haiko kuhubiri.
Asante mheshimiwa, na neno lako la mwisho kwa ajili ya watu wako ambao watakwenda kufuata zaidi.
Tunaalika watu wote wale ambao hawakupata habari waendelee kuja, sababu hasa ile ya kitabu chetu cha maongozi ni sasa tu tutaanza na tutaendelea mpaka samedi, siku ya posho. Kungali wakati wa wenye wanapenda kuingia waingie.
Na semina hii imeanza, ilishakuwa na siku ngapi ambapo umeanzia?
Tulikuwa na siku mbili za historia ya kanisa. Tumeanza siku ya pili na ya tatu, na leo sasa tunataka soma vitabu vyetu vya maongozi.
Na mtaitamatisha siku gani?
Inamalizika samedi, siku ya posho, lakini siku ya Mungu kutakuwa mikutano miwili. Tunapenda kufanya injili Kilomoni. Na hapa tutakuwa na mkutano pia na meza ya Bwana.
Neno la baraka ambao unatuambia sisi watu wa AC Company TV.
Tunawatakia kazi njema na tunawaombea, na tunajua Mungu amewalinda na hii magonjwa yenye ilikuja imeua watu wengi, na ikiwa mungali ni sababu ya Mungu, hakuna uwezo wowote ungewalinda na ungetulinda sisi wote.
Asante sana.
Na tunaomba yule Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na abariki kazi mnafanya.
Asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu. Ni hapa mara tena tumekutanana na wengine wachungaji ambao wako hapa, tutaendelea kuwahoji na kutambulisha mwenyewe. Jambo.
Jambo sana mpendwa.
Sijui unaitwa nani?
Mimi jina langu ninaitwa Saidi Jerome, niko president laiki makamu wa shirika letu la Methodiste Huru nchini Kongo.
Na umepokeaje semina ambayo imeletwa na mheshimiwa askofu hapa kwetu Uvira?
Kwa kweli kama gisi Yesu alivyosema, tutajuaje bila kufunzwa? Tumeipokea na furaha sana kwa kuwa ni mafundisho ambayo wengi tulikuwa hatujayapata tangu tuko wa Methodiste. Walaike kama vile wachungaji, watu wengi wamekuwa kama vile pamekuwa kama vile kitu kipya kimeshuka, alors que ni maandishi, ni vitabu tunavyo, lakini tulikuwa hatuvielewe kabisa. Kumbe tukaona kwamba mafundisho ni ya muhimu sana.
Na kusanyiko ile limekusanyisha tu watu wa jimbo la Uvira au kuna majimbo mengine ambayo mko nayo hapa?
La, hapana, kuna majimbo mane yako hapa. Kuna jimbo la Uvira, kuna jimbo la Katongo, kuna jimbo la Katobo na pia kuna jimbo la Luvungi. Na wote wako hapa kwa ajili ya kuelimishwa kupitia mafundisho haya.
Na Kama jinsi unavyoona watu wanazidi kumiminika au bado wengine bado hawajafika zaidi?
Kwa saizi wengine wako wanaendelea kuja, huwa tunakusanyika watu takriban 150 ama 200 kwa siku, na wote wanamiminika. Waluvungi, Wakatobo wenyewe wanapiga kambi hapa, wanalala hapa, wanashinda hapa na wanakula hapa.
Okay, na ni hapo tunaendelea tu, endelea kutufuatilia ndugu mtazamaji. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Asante, tunashukuru ndugu mtangazaji.
Jambo mchungaji.
Jambo,
Sijui unaitwa nani?
jina langu naitwa Reverend Baelanwa wa Buulu Onesphore.
Na sijui kama umepokea mafundisho semina hii ambayo imeletwa na Mheshimiwa Askofu namna gani?
Semina yetu tunaipokea kwa makini sana, sababu ijapokuwa kitabu cha Yakobo kinasema ijapokuwa mnajua inapashwa wawakumbushe tena, na ni ukumbusho, ni mambo ambayo tumejifunza kwa chuo cha Biblia na ni siku za kutosha, lakini kwa leo tuliona kama ni mapya tena kwa kujifunza ile.
Na kwa mtazamo wako na jinsi mwenendo wa semina hii unavyozidi kuendelea, unaona uko namna gani?
Naona mafundisho ni mazuri na yanaeleweka na yanajenga imani yetu.
Na hivi mna siku ngapi ambazo mnaanzia semina hii mpaka leo?
Ni tangu siku ya kwanza hadi leo siku ya ine tuko mseminari na waza itafikia mpaka siku ya posho.
Na ujumbe wako kwa watu ambao wanazidi kufuatilia unaweza kuwaambia nini?
Watu ambao wako wanafuatilia ningeliwaambia wazidi kufuata, na wale ambao wakupenda kushiriki seminari wangilipata habari siku ingine ambao watasikia hii seminari itafanyika wapate kushiriki kusudi wapate kujengwa.
Asante sana mchungaji. Jambo mchungaji.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Ninaitwa kwa Reverend Mburugu Kaliwe.
Okay. Umepokea mafundisho haya au semina hii ya Mheshimiwa Askofu namna gani?
Kwa kweli hii seminere kwa pande yangu niliona kama imetubariki na iko vraiment seminere yenyewe inaweza kuleta mabadiliko katika kanisa letu na zaidi sana kwa upekee kwa sisi watumishi, sababu tuliona kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tukifanya bila kuelewa, lakini sasa tumepata mwangaza mkubwa kufatana na jinsi tumefundishwa katika seminari hiyo.
Watu ambao wanakuja hapa ni watu gani ambao wanatakiwa kuingia katika semina hii? Ni nyinyi wachungaji tu au kuna watu wengine ambao wanaalikwa zaidi?
Asante sana ndugu mpendwa. Seminari hii ama uongozi wetu umealika watu wa tabaka mbalimbali, lakini kwa upekee ilihusu wachungaji kwanza, watumishi wa kanisa, walimu na wazee wa kanisa, hata pia na Wakristo ambao wamejisikia nao kufuata haya mafundisho, sababu ni ya muhimu kwao pia nao kuisikia.
Na wale ambao bado hawajafika kwa kufata semina hii ya Mheshimiwa Askofu, unazidi kuambia nini?
Nafikiri ni tangu tulipoanza hii seminere ni hapo tuliona kama ni lazima pia tubebe ujumbe kwa Wakristo wetu. Tangu jana hiyo watu wengine wasioalikwa walianza kufika na mpaka leo wanaendelea kufika, na tunaendelea kusensibilize watu wote wafike ili wapate nao kusikia mafundisho, sababu ni kwa kusaidia kanisa lote kwa ujumla.
Kama jinsi unavyoelewa, shabaha kuu ambayo ya Mheshimiwa Askofu kufanya semina hii ni kitu gani?
Kwa jinsi ninavyoelewa na jinsi nimechunguza, nimeona kama mheshimiwa shabaha kubwa ni kutafuta kuleta reforme mkanisa yetu ya Kimethodiste huru nchini Kongo, hata Tanzania na mahali pengine tunapohubiri Injili. Sababu nimeona kama kuko mambo mengi tulikuwa tukifanya yenye iko kinyume ya uongozi ya kitabu chetu cha maongozi. Tumefundishwa kuhusu historia ya kanisa yetu gisi imeanzishwa na John Wesley, fondateur wa kanisa la Kimethodiste Episcopale, na jinsi tulifikia hatua ya kuingia katika kanisa la Kimethodiste huru. Nikaona kama anatafuta kulave kutuondoa mwile hali ya zamani na kutuingiza mlengo mpya ya uongozi wa kanisa.
Na kama jinsi alivyowaambia, kanisa hili la Methodiste mwanzo limetokea wapi hadi kufika hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Kanisa la Kimethodiste huru kwa upande wa sisi wa Kongomani tumetoka katika IPMGB ama Kadafi kwa leo, uongozi wa Waingereza. Tulipofarakana na Waingereza ni hapo sasa tumetafuta kanisa lingine la kiroho ambalo tutajiunga nalo, na ikafika wakati wazee wetu wa kwanza wakaenda kutafuta kanisa hili pa Burundi, na kanisa hili lilianza pale pa Burundi, na ni hapo sasa tuanza kujiunga na wale wa ndugu zetu wa Kristo wa Kimethodiste Huru hapo Burundi.
Na mimi pamoja na watazamaji wako ambao wanazidi kuendelea kukufata, tungependelea zaidi sana tuwajue wazee ambao wamechukua kanisa hili la Methodiste kutoka Burundi hadi kulifikisha hapa ni wakina nani?
Wazee ambao wameleta ile kanisa la Kimethodiste Huru Burundi ni wazee wetu waliotutangulia kama vile wakina Misabio, kama vile mheshimiwa askofu wetu wa Kuluilangi, ni yeye alikiwa kushimikwa kama vile kiongozi wa kuongoza ile kanisa hapa kwetu nchini Kongo. Lakini kuna wazee wengi miongoni mwa wale waanzishi wa kanisa la IPMGB pale pa Fizi Kalembelembe, ni wao walikuja kuomba kanisa pale Burundi, na baada ya kupewa kitabu chetu cha maongozi wakaona kama ni kitabu kizuri ambacho kinaweza kusaidia mwenendo wa kanisa. Na kwa mwaka wa 1962 ni hapo lile kanisa liliingia nchini Kongo, na kanisa mama huko Amerika wakakubali kutumikiana na sisi.
Na mgawanyiko huu wa kanisa hili la Kimethodiste pamoja na lile lingine ambalo limezungumzia lilitokana na nini sasa?
Kwa kweli tulipopata uhuru, kupata independence, viongozi wetu wa nchi wakaamuru ya kwamba hata makanisa pia pafanyike ubadiliko. Ni kusema viongozi wa makanisa wawe wananchi. Na ni hapo wasimamizi kutoka Uingereza, sababu lile kanisa la PMGB ni kanisa lilitoka huko Uingereza, walipofukuzwa na serikali, basi ikabidi tuombe msaada ya kuendelesha kazi ya Mungu. Lakini wale wa misioneri wale wa Uingereza wakakatala kata kata kusema hata kipande cha kalamu ya risasi hawezi kutusaidia. Na ile kasababisha viongozi wetu wa kwanza kuchukizwa na kuona kama haina mafaa, hakuna faida kuendelea na lile kanisa kipindi hakuna tena msaada yenyewe kutoka huko Uingereza. Na ni hapo tuliamua kabisa, hii ndio chanjo ya kwanza kwa kuachana na Uingereza, wale tunaitwa PMGB ama kwa leo wanaitwa Wakadafi.
Na mwelekeo au kanisa hili lina watu wangapi kwa sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Kwa sasa ninaweza kusema kama tumepungua. Kwa mwaka wa 2000 na zaidi kidogo tulikuwa kama hesabu ya watu 114,000. Lakini baada ya vita ya AFDL na hii mizozoro mingi mingi katika nchi yetu ikasababisha matawanyiko na watu wakapungua. Ile saa 40,000 population chrétienne haienee tena, lakini hatuko chini ya 100,000 chrétiens.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanazidi kufuatilia unawaambiaje?
Kufuatilia
Au Wakristo ambao watakufuata katika interview hii unawaambia nini?
ni kusema ujumbe ni kwamba ningealika kwa wote watakaonisikia, ujumbe ni kwamba tufate mafundisho ya msingi ya kanisa letu la Kimethodiste Huru ambalo mheshimiwa askofu wetu.
Asante mchungaji.
Asante sana.
Na ni hapa tumefika mwisho wa kipindi chako ndugu mtazamaji wa AC Company TV Chaguo la Wengi, ambacho kimeletwa nami Olomwene Anzuruni kikiongozwa naye Director Fresh Lay. Shukrani za dhati kwako ambao umetufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, na kama una mawazo au pendekezo wasiliana nasi kwenye namba hizi za video ambazo ziko chini. Asante, bye bye.